Lakini kuna wamama walijaribu kunitoa, nikamwambia naombeni mniache kidogo, give me a distance.
Niacheni. Mhm.
Nililia sana nilivyoiona ile picha ya babangu,
Yeah. Jikaze. Pole sana.
nikaenda kuangalia ule mwili.
Mm.
Nikafika nyumbani.
Mhm.
Nilivyofika nyumbani, nilipomuona mama yangu, nikamuona kuwa alikuwa amefadhaika sana na alikuwa amedhoofika na kunyongea, lakini pia alikuwa katika majonzi makubwa.
Mm. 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 Ndio.
Nikamwambia mama, pole, Mungu anajua kinachoenda kutokea mbeleni, tusilaumu, tushukuru.
Mm.
Lakini pia mama mdogo wangu akaniambia, Fidunda, baba amekuacha.
Mm.
Basi baada ya kusikia vile, pia nilihuzunika sana.
Mm.
Unajua hata kama ulikuwa unajua hiyo habari, lakini pia ukiwa unaambiwa huzuni nyingi inakuja.
Mm. Mm. Ninakuja.
Baada ya pale nikaenda kwenye chumba cha maombi sasa.
He?
Nilipoenda kwenye chumba cha maombi, kwanza naomba turudi nyuma kidogo.
Sawa.
Kipindi kile baba anaumwa, nipo katika kumwombea, nilichukua shati yake nikaiweka pale madhabahuni pale.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ile shati ndio ilikuwa ni kama kitanda changu, yani mattress and a bed, kitanda na godoro ilikuwa ile shati.
Tu. Okay.
Nikawa nalala juu ya ile shati kumwombea baba yangu apone kwa machozi mengi mno.
Mm.
Sema alipokuja kufariki baba yangu, nikaichukua ile shati vizuri nikaikunja.
Mm.
Lakini pia katika kuikunja nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeyatimiza mapenzi yako, lakini pia si kama nilivyotaka mimi, bali ni kama utakavyo wewe, mapenzi yako yametimizwa.
Ndio. Mm.
Nikaikunja ile shati vizuri nikaipeleka kabatini ambako hata baba alikuwa anaziweka nguo zake zingine.
Mm.
Baada ya pale tukawa tunaelekea sasa msibani. Tukiwa njiani nikawa namwambia mama, ilikuwa mkoa wa Njombe ndio.
Ilikuwa mkoa gani? Okay, sawa.
Nikawa naambia mama, tusilaumu, Mungu ndiye anajua nini kinaenda kutokea mbeleni.
Yes.
Kwa sababu mama, tukiwaangalia ndege wa angani, usihofu kuhusu sisi. Tukiwaangalia ndege wa angani hawapandi, cha kwanza, lakini cha pili hawavuni, na cha tatu hawawezi kukusanya kile chakula ghalani. Lakini mbona Mungu anawalisha na wanakula muda wote wanaotaka? Basi na sisi itakuwa ni hivyo hivyo kwetu. Kwa hiyo usihofu kuhusu sisi, sisi tuko sawa kabisa.
Jesus. Mm.
Lakini pia cha ukubwa nilikuwa namtia vile mama moyo ili tusije tukampoteza na mama pia.
Mm.
Maana na yeye mama hali yake ilikuwa nzuri, lakini cha pili hakuwa sawa.
Mm. Mm.
Na cha tatu alikuwa katika majonzi makubwa kuhusu baba kufariki.
Yeah. Ricky.
Kwa hiyo nikawa namtia moyo ili tusimpoteze na mama tukawa yatima kabisa.
Yeah.
Lakini nje ya pale, katika maombi yangu binafsi tukiwa pale njiani, nilikuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu, naomba hii ikawe ndoto, isiwe ukweli.
Mm. Eh.
I request this to be a dream.
Okay.
Maana naomba na pia ile sauti isijirudie na wala isiwe kweli.
Mm.
Ndio basi nikaa najitia moyo.
Mhm.
Tulipofika msibani, nilipoiona ile picha ya baba, nikasema hapana, itakuwa nimemfananisha.
Mhm. Du.
Nikaisogelea tena.
Mm.
After seeing the face of my dad, nikaweka mikono nyuma.
Mm. Mhm.
Nikasema, da, Fidunda, why did you leave me alone? While you know the answers to my questions, you have them you. Now why did you die? Where will I get those answers from? Kwa hiyo baada ya hapo, unajua nilifadhaika mno, lakini pia nikanyosha mikono juu.
Mm.
Nikasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umeyatimiza mapenzi yako, si kama nilivyotaka mimi, bali ni kama utakavyo wewe.
Mm.
Baada ya pale nikamwambia Fidunda, you fought a very good fight. You won the race and you kept the faith. Baada ya hapo nikaangalia picha ya babangu kama dakika 5 hivi, lakini kuna wamama walijaribu kunitoa, nikamwambia naombeni mniache kidogo, give me a distance.
Mhm. Niacheni. Mhm.
Nililia sana nilivyoiona ile picha ya babangu,
Yeah. Jikaze. Pole sana.
nikaenda kuangalia ule mwili,
Mm.
nikamwambia Fidunda, why did you leave me alone?
Mm.
Why my life is starting to change? Where will I get the money of what? Of preaching the word of God to those people?
Mm. Mm.
I feel like my power is overing and I feel I'm not comforted.
Mm. Mm.
So I cried very much.
Mm.
I said, Fidunda, why did you leave me alone?
Mm.
After that, we went to make him the grave.
Mhm. Mhm.
Basi tukamzika baba.
Mhm.
Baada ya kumzika pale, siku ya pili nikaja kumwaga baba.
Mhm.
Baada ya kumwaga tukaanza safari sasa ya kurudi Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini tulivyorudi huku We had no money and we had nothing to do 'cause mama alikuwa anazitumia kipindi baba kabla hajafariki, mama alizitumia hela zake zote kuweka paving hapa, lakini pia alikuwa anafanya ujenzi katika nyumba yetu hii. Ndio maana watu wa Mungu, kama mnavyoona hizi paving, mama alizitumia hela zake zote kuziweka, na kuna paving zingine pale inabidi tuziweke pale nje. Lakini pia hii nyumba mama ndiye aliyekuwa anaifanyia ukarabati, kwa hiyo hatukuwa na cha kufanya.